Kwa faida ya wanaokutazama jina, alafu tueleze imekuwaje mpaka baadaye ukashindwa kuendelea na mchezo, tulikuona ulitoka.
Kwa majina naitwa Godson Masa. Kilichonifanya mpaka nimetoka, kwanza nilipata injury. Nikutana na Chama kwenye harakati, alikuwa anataka kufunga, kwa hiyo mimi nikawa nimeenda kucheza beria kwa akanigonga, maana hata naona hapa kama kuna alama. Alafu kingine kimchezo zaidi naweza kusema kwamba yani tumejifunga wenyewe kwa sababu timu tulikuwa tunacheza chini. Tazama hata kipindi cha pili, nadhani makosa yale yalikuwa yanafanyika kipindi cha kwanza, sababu tulikuwa tunachezea kwenye eneo letu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya makosa mengi. Kwa hiyo makosa tulikuwa tunayafanya ndio yamesababisha tukafungwa goli 6 za haraka. Lakini tungekuwa tunacheza, tunajiachia, tunachezea kwao, ingekuwa wasingetufunga hizo goli zote hizo.
Na kabla mchezo pengine mlikuwa mnawahofia Simba Sports kwa sababu kuna kipindi mnaonyesha hata kuingia kwenye boksi wachezaji wenzako walikuwa wanaogopa, mlikuwa mnawahofia Simba?
Kuhofia sio kwamba tulikuwa tunahofia, tunawaheshimu. Simba ni timu kubwa. Ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji wana quality kubwa tofauti na sisi. Kwa hiyo sio kuwahofia bali ni kuwaheshimu, kwa sababu kwanza ni timu kubwa, wana mechi fitness, wana mechi nyingi wamecheza za kimataifa, wamecheza mechi nyingi yani. Na ni timu kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tofauti na sisi, sisi kama ndo tunakuja. Kwa hiyo kiukweli na wapongeza hata wachezaji wenzangu, tumepambana, lakini ndio hivyo. Tazama hata unajua timu unaiangalia, kama timu inafika golini na inakosa magoli, basi ni timu. Kama ingekuwa kama si timu, basi tusingekuwa tunafika hata golini.
Na ni mchezaji gani ambaye alionyesha kusumbua sana na hauwezi kusahau katika mchezo leo?
Mchezaji ambaye nilikuwa naona kwamba anasumbua kwenye timu ya Simba nadhani ni Chama. Yaani Simba ukiondoa wachezaji wote, kwamba Chama akiwepo kwenye timu, na ndio maana amecheza kuanzia mwanzo hadi mwisho hakutoka. Kwa hiyo yule ndo master plan. Yaani ukiondoa wachezaji wote, yule ndo master plan. Kwamba ndio anasababisha timu inacheza, anasababisha timu ndio inatengeneza nafasi nyingi.
Asante sana na poleni sana.
Nashukuru.
Okay, asante.
Asante.